Muomba. Majivu yanapakwa katika paji la uso. Anakupaka padre anaweka ishara ya msalaba. Lakini pia tendo hili linaambatana na historia. Majivu ni ishara ya toba, na hii kanisa halijakurupua kutoa mahali fulani kokote, lakini katika maandiko matakatifu kwamba kanisa la mwanzo na kadri hata historia ya Wayahudi wao wenyewe walikuwa naamini kabisa mtu anapojipaka majivu maana anaingia katika toba. Mnakumbuka masimulizi mbalimbali katika maandiko matakatifu, Nabii Yona alipoenda kule mji wa Ninawi, alipowatangazia watu toba, basi watu walivua nguo zao zile za nzuri wakajipaka majivu, ishara ya toba. Kwa kumbe majivu ni ishara ya toba. Tangu karne ya 8 huko kanisa lilianza kutumia hii desturi kwamba tunapoingia katika kipindi hiki cha toba, basi watu wajipake majivu, ishara kwamba mtu huyu anaingia katika toba. Kwa Wayahudi wao ilikuwa kitu cha kawaida kabisa, mtu anapokuwa amekosa, yupo katika mahangaiko, anahangaika hapa na pale, pengine ana huzuni, alikuwa analoa mavazi yake, basi anapaka majivu basi. Lakini sasa sisi kipindi hiki sasa sisi Wakristo hatulalui tu mavazi, tunalua mioyo yetu. Sasa tumrudie Mwenyezi Mungu kadiri ya Nabii Yoeli kwamba tunalalua mioyo yetu, basi tumrudie Mwenyezi Mungu, tujipatanishe naye, hasa basi kwa ishara ya nje ya majivu, alama ya toba.